Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndo lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake.
Kwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma, na hawatodhulumiwa chochote.
Jamani, anakufa huyo, ndo mnaona roho inatoka hiyo, mbona mpaka sasa hivi kaelekea huku? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam: law anna libni adama wadiyan min dhahabin latamanna an yakuna lahu wadiyani wa lan yamla'a fahu illa at-turab. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau mwanadamu angelikuwa ana jangwa zima au bonde zima la dhahabu, amekusanyiwa jangwa zima. Jangwa maanake ni eneo kubwa tambarare, amejaziwa dhahabu pale. Latamanna an yakuna lahu wadiyani, basi angelitamani awe na mabonde mawili. Hili moja hili halimtoshi, bonde zima la dhahabu. Lau mtu itakuwa biashara zote za Kenya nzima ni zake yeye, basi atatamani ende na Tanzania akamiliki biashara kama hizo. Pupa la kupenda mali, na wakati mwingine hajali, adhulumu, auwe, afanye nini ili mbali apate. Walan yamla fahu illa turab, na hakuna kitakachojaza kinywa cha mwanadamu akatosheka isipokuwa ni mchanga wa kaburi. Siku ukilazwa kaburini, ule mchanga utakaokuwa unakula ule ndo utakaojaza tumbo lako, lakini kwa hapa duniani hapa hujazi. Sasa usipokuwa makini katika kutafuta, ule utafutaji ukakutoa katika ibada, ule utafutaji ukakusababishia ule vya haramu, useme uongo, ukae ukijua hakuna siku utatosheka wewe kwa hapa duniani usiposema na moyo wako mpaka ufe uende ukafukiwe chini ya mchanga pale, sasa ndipo utakapotosheka. Wa huna yaqul, katika mazingira ambayo tunakwenda nayo ya wale ndugu wa maiti waliofiliwa, mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya ndugu waliofiliwa. Tupo katika masala ya subra, watu wafanye subra juu ya hali walizonazo, lakini kadhalik kuna kitu kinaitwa al-istirja. Anapofiliwa mtu aseme maneno ya kurejesha roho kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikabidhisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kauli maarufu huwa an yaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni ile kauli ambayo tumeizoea. Ukisikia kuna msiba, haraka haraka unafanya istirjaa. Istirjaa ni nini? Ni kujikabidhisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kila mmoja kwa kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na ukisha kusema hivyo, na mafundisho hayo yanapatikana lilayati almutaqaddim, kwa aya ambayo tushatangulia kuisoma huko nyuma katika Suratul Baqara. Wayazidu alayhi qawluhu, na wayazidu alayhi qawlahu, atazidisha yule aliyefiliwa maneno haya, na maneno muhimu sana. Atasema Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mwenyezi Mungu nipe ujira mimi katika huu msiba wangu, wakhluf li khairan minha, na uniletee badala yake kizuri kuliko hichi. Katika maneno yenye kuonesha kwamba huyu mtu atasubiri subra njema, Mwanzo wa habari kimfikia ya msiba wa ndugu yake, wa kakake, mke wake, mtoto wake, kimfika tu habari utamjua hapo. Aletewa habari, achana na zile habari za mfadhaiko zile, nipisheni nipisheni, mimi nishafiliwa. Nini baba, ndo kishakufa, harudi tena vo, harudi tena, tulia hivyo, kashakufa tulia, isije na wewe ukafanya papara ukaenda ukagongwa na pikipiki hapo na wewe ukafa. Hebu tulia, umeambiwa shakufa, kaa kitako, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minhu. Hakika sisi sote ni wa Allah na sote tutarejea. Huyu katangulia, sisi tunafuatia, hakuna shida ya akhi. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe ujira kwa huu msiba wangu, hili jambo ni zito kwangu mimi, hili babangu mimi huyu, mke wangu, mtoto wangu, ya Rab, navumilia kwa ajili yako, umechukua sikulaumu, na kuomba unipe ujira kwenye hili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni ajabu jambo la mu'min wa kweli, hakika jambo lake lolote ni kheri tu. Kila jambo linalomsibu mu'min ni kheri. Akiwa atapatwa na jambo la kumfurahisha, sema alhamdulillah, anashukuru, na akishukuru ni kheri kwake, kwa sababu Allah amesema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru mimi nitazidisha, nitakuzidishieni. Wa in asabathu sarra sabara fakana khairan lahu, na akifikwa na jambo dharra la kumdhuru, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Idhan huna inakuwa ni kheri, anasubiri, anapata ujira, tena anaomba dua. Na tumesema pale mtu anapokufa inakuwa kuna malaika wanaitikia dua. Kwa hivyo maombi mazuri ya kuomba, ukiachia tuliyotanguliza kuyataja, basi na haya yaseme Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mwenyezi Mungu nilipe ujira mimi katika msiba wangu huu, wakhluf li khairan minhu, na uniletee badala yake huyo alioondoka. Kama ni mke niletee badala yake bora, kama ni mume niletee badala yake bora, kama ni mtoto niletee mwingine bora kuliko huyu uliomchukua. Ikisadifu imeitikiwa dua hiyo, my friend, umefanikiwa duniani wewe. Na hayo mafundisho yamekuja lihadithi Ummi Salama fi sahihi Muslim wa khairi, katika hadithi ya Ummu Salama ambayo imepokelewa katika vitabu mbalimbali ikiwemo katika kitabu cha Sahihu Muslim na vitabu vingine. Sasa tumeambiwa hapa watu wanatakiwa wafanye subra. Wafanye nini? Wafanye subra. Na watu hawatakiwi kuomboleza. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweza wakaelewa vibaya katika hii nukta ya kuwa na subra. Inasemwa wala yunafi as-sabr an tamtani'a al-mar'atu min az-zinati kulliha, wala si katika mambo yanayopingana na subira, yanayoonyesha kwamba huyu hana subira, amechukia maamuzi ya Allah juu yake, kule kujizuia mwanamke kutokana na mapambo ambayo anavaa mwanamke. Amefiliwa huyu mwanamke, anatakiwa afanye nini? Anatakiwa afanye subra huyu, asubiri, wala asionyeshe kukasirikia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe usije ukamuona mwanamke amejizuia na mapambo, kujipamba, kutia wanja, kutia rangi ya mdomo, kuvaa maguo ya kifahari, dhahabu nini, amejizuia, havai. Watu wakasema, unaona wewe umeambiwa usichukie maamuzi ya Mungu, sasa unajizuia hayo kwa kuonyesha kwamba ndo umekasirika ama vipi? Maanake mwingine kukasirika kwake ndo kunafikia hivyo, sifanyi tena hivi, haina haja ya kujipamba mimi. Mwingine anaweza kusema hivyo, najipambia nini mimi, mume ndo ashakwenda huyo, kuna haja gani ya kujipamba na kuvaa vizuri ikiwa hali yenyewe ndo kama. Akatoa maneno kama haya. Lakini Sisi watu ambao tunasoma na tunasikiliza durus tunatakiwa tuzielewe situation. Mwanamke wa Kiislamu anapojizuia na vitu hivyo, si katika mambo yanayotafsiriwa kwamba huyu amechukia maamuzi ya Allah juu ya kumuondoshea yule mume wake au mtoto wake, na kwa minajili hiyo ndo anafanya hivi. Wala yunafi sabr, si katika mambo yanayoonesha, yanayopingana na subra, yanayokataa kuwepo subra kwenye moyo wa mtu. An tamtania almar'atu min az-zinati kulliha, kule kujizuia mwanamke kujipamba mapambo. Wahidadan ala wafati waladiha au ghairihi, na kuacha hidad. Hidad ndiyo hiyo katika mapambo, kuacha kujipamba kwa ajili ya kifo cha mtoto wake au kwa ajili ya mume wake vile vile au mtu mwingine yote. Idha lam tazid ala thalathati ayyam, lakini kwa sharti pindi isipozidi hiyo hali zaidi ya siku tatu. Sharti hiyo situation alionayo ya kusema ah, niacheni bwana, mimi sitaki kutia wanja wala kutia rangi ya mdomo wala kujipamba mapambo yoyote. Hidadan au azina. Azina ni mapambo, bangili, sijui mapete, vidani vile vipuli na nini, kwa ajili ya mume mathalan. Akasema mimi sitaki mambo hayo sasa hivi, na wala kutia wanja uso, kujirembua rembua, kutia mapiko kwenye mwili, hayo yote siyataki mimi. Hidadan ala wafati waladihi au ghairi, waladiha au ghairi, kwa sababu ya kifo cha mtoto wake au mtu mwingine yote, kwa sharti atafanya hivyo. Na sisi tutatafsiri kwamba si kwamba eti hafanyi subira, amechukia maamuzi ya Allah ndio amereact hivyo, la, kwa sharti asizidishe zaidi ya siku tatu. Illa ala zawjiha, isipokuwa kwa mume wake. Ikiwa atafiliwa na mume wake, fatahiddu arba'ata ashhurin wa ashra, basi atajizuia na mapambo na kujirembaremba mwanamke kwa miezi 4 na siku 10. Muda wote huu sheria imemruhusu, sababu mume ni mume. Miezi 4 na siku 10. Lihadithi Zainab binti Jahsh, lihadithi Zainab binti Abi Salama, kwa hadithi iliyokuja ya Zainab binti Abi Salama anasema dakhaltu ala ummi Habiba zawji nabii sallallahu alaihi wasallam, sema siku moja niliingia nyumbani kwa Ummu Habiba ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limra'atin tu'minu billah, si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na anaamini siku ya mwisho inakuja na viumbe watalipwa, si halali kwake antahidda ala mayitin fawqa thalath, kujizuia na mapambo kwa maiti wake zaidi ya siku tatu. Bimaana kuanzia siku aliyokufa, siku ya pili yake, siku ya tatu anayo ruhusa ya kufanya hivyo. Fauqa thalath, zaidi ya siku tatu hakuna tena ruhusa ya kufanya hivyo. Mtume anasema si halali kwake, illa ala zawji, isipokuwa kwa mume. Kwa mume arba'at ashhurin wa ashra, atakaa miezi 4 na siku 10. Asema huyu vile vile, thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahsh, kisha nikaingia tena katika nyumba ya mwanamke anaitwa Zainab binti Jahsh, ambaye pia huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nilipoingia katika nyumba ile, hina tuwufia akhuha, wakati kaka yake alipokufa, fada'at bitibin famassat, mke wa Mtume akaitisha manukato mazuri mazuri, famassat, akajipaka. Mke wa Mtume amesema nileteeni manukato, mafuta mazuri, akajipaka. Alipojipaka mafuta mazuri, thumma qalat, akasema mali bitibi min haja, sina mimi haja yoyote kwenye haya manukato, si kwamba eti napenda kunukia nukia, Wala sina haja nayo mimi, lakini ghaira anni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, isipokuwa mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema. Fadhakara alhadith, akataja hadithi hiyo iliyokuwepo hapo nyuma kwamba Mtume anasema si halali kwa mwanamke wa Kiislamu kujizuia na mapambo zaidi ya siku tatu. Sasa yeye amefiliwa na kaka yake, si mume. Mume imeruhusiwa miezi 4 na siku 10 akifiliwa na mume. Huyu ni kaka, kaka mwisho ni siku 3. Sasa yeye ashapitisha zile siku 3, amejizuia na mapambo, hajatia wanja, hajatia manukato, havai maguo ya kifa, amejizuia na yote haya. Sasa ikifika siku ya 4 akaitisha yale mafuta mazuri, hebu nileteeni. Alipoletewa akajipaka anukia, kisha akawaambia walioko pale, wallahi mimi wala sina haja nayo, lakini nataka kuvunja fikra za watu wasije wakafikiria mimi nimejizuia na hichi kitu zaidi ya siku ya 4 na kwenda siku ya 5. Kwa hivyo najipaka mafuta mazuri kukata zile fikra za watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema isizidi zaidi ya siku 3. Lau isingelikuwa hivyo, hata haya mafuta mimi nisingejipaka, ningekaa hivi hivi tu siku ya 4, siku ya 5, lakini nataka kuvunja fikra za watu wasije wakafikiria vibaya. Kwa hiyo akaitisha mafuta mazuri akajipaka. Hapa tumesoma nini? Hapa leo tumesoma ya kwamba kuna baadhi ya vitu tukiviona tusivitafsiri mpaka tuone mtazamo wa kisheria katika vile vitu. Ameambiwa mtu afanye subra wala asionyeshe kuchukia maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe tusije tukatafsiri kile kitendo cha yule mwanamke kukaa ndani ya nyumba yake, maanake haya ni mambo yanayotakiwa kwa mwanamke mwenye kukaa eda, mathalan amefiliwa, asivae mapambo hayo mapambo ya mwilini, yani vikuku miguuni, mabangili, mavidani, mavipuli, asivae. Kadhalika masala ya kujipamba, mawanja, rangi za mdomo na nini, asifanye hivyo. Mafuta mazuri, kujirembua, nywele zikafanywa, asipake mapiko, la, hafanyi hivyo. Anakaa ndani ya nyumba yake wala hatoki isipokuwa kwa dharura. Haya, kufanya hivi kwa mwanamke, je, tutafsiri kwamba ndo kakasirika kwa sababu kafiliwa? La, sheria imemruhusu aliyefiliwa na mume afanye hivyo kwa sababu ya uzito wa tukio lile alilokuwa nalo, ajiache kidogo na dunia, akae kidogo, mkumbuke, afikirie na kadha, amwombee dua kwa muda wa miezi 4 na siku 10, kama hao wanawake wetu wanaweza kutukumbuka kwa miezi hiyo. Maanake hao wanawake wa sasa hivi hawa siku 3, wiki moja ushasahauliwa, ashaposwa kabla eda kumaliza, ashaolewa, mpaka unashangaa sasa, eda haijesha ushaposwa. Na ni haramu mwanamke kuposwa akiwa katika eda au kuolewa akiwa katika eda ni haramu, na akiolewa katika kipindi kile ndoa ni batil, wanazini tu wale. Sharti amalize eda ndo akaposwe, amalize eda ndo aolewe. Lakini huko kwako baadhi ya watu anaolewa katika eda, mume kafa, miezi miwili tu imepita hapo, yani wiki mbili tu zimepita hapo, fya shaolewa. Ala kulli hal, tulichokisoma leo, kukaa ukiachia mume, mtoto, kaka, nani, siku 3 ameruhusiwa mwanamke kujizuia na hayo mambo, wala haitafsiriwi kwamba yeye amemkasirikia Allah. Ikizidi zaidi ya siku 3, 4, 5, yeye yuko hivyo hivyo tu, anaonyesha ile huzuni, msononeko na nini, hii sasa inaonyesha kwamba huyu anaonyesha kuchukia yale maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa kwa mume, mume ameruhusiwa zaidi ya arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.